Mutha tuko na NPR askari wetu 50 ambao tumepewa na serikali. Teko na ngeni serikali moko. Tupigie serikali mikono tena. Let me tell you, nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. It is very expensive not to support government. Very expensive not to support government. Kwa Kikamba nĩ kĩndũ kĩthũku pyo kulea kũkwatĩlĩla serikali kwoko. Wale wako pale ndani ya msitu hawataki hawa wakuwe hapa. Na kwa sababu hiyo nataka kushukuru rais wetu. Nataka kushukuru Deputy President pia. Rais wetu Dr. Samoei Ruto, Deputy President Kithure Kindiki akiwa katika ofisi ya Interior, akiwa waziri wa Interior, na PS Raymond Omolo waliita viongozi huku kwetu kupitia kwa County Commissioner, na tukaenda huko sisi wote, wabunge, ma MCA wetu, sana sana wale wanasumbuliwa hapa mpakani, na tukakuwa na mkutano na tukaahidiwa na serikali kuwa tutapewa NPR. DCC, asante sana, sisi tuko na NPR wetu 50. Your Excellency, we thank you. We know that having the NPR here is going to help the people of Mutha, the people of Kitui South, and in extension, the country. Because the people who hit children in Garissa University, they originated here in Kitui South, and it is documented in my own constituency in a place called Inyali. Hapo ndio walikuwa wamejenga ngome yao, wakatoka hapo wakaenda wakapiga kule Garissa University, na hiyo ni fact. And we say in English, facts are adamant. Haiwezi futika. Kuna watu wale wako pale msituni wanataka hiyo ifutwe, iwe haiko. Watu wale ambao walienda kupiga watu wetu pale Nairobi, Westgate, Your Excellency, walitoka hapa, wakajifundisha hapa, wakajipanga hapa, kwa sababu mahali pale wanaishi kwa msitu, hakuna chief, hakuna assistant chief, hakuna mtu yeyote, ni ndani ya game reserve. Na wakaelekea hapo, wakafanya mambo mbaya. Kwa hivyo, kwa hii nataka kusema security of Kitui South is security of the country.